Imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Uko poa? Mimi naitwa Kevo, kaka mkuu. Kama kawaida hii ni Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi niko hapa dakika 30 za ujazo wa elimu, maarifa, taarifa, lakini pia ni lazima wewe uhamasike na kuangalia vipaji ambavyo vipo katika shule ambayo nimeitembelea. Na siku ya leo niko Kenton Secondary School Tabata. Wanafunzi wana mambo mengi sana ambayo wao wametuandalia kwa siku ya leo. Unatakiwa kufanya wewe ni kukaa hapo hapo uchill ili uweze kujifunza pamoja nao, au sio bwana? Ehe. So tunaingia kwanza kwenye Q&A kujifunza, alafu tukirudi nitakwambia kuna vitu vingine vingi vinavyokuja. Yes. Kevo hapa, au sio bwana? Ehe, na hii hapa ndio Q&A, question and answers, ile time ambayo tunakwenda kufikicha mbongo za majirani zetu, na leo hii ndani ya Kenton Secondary School ndo ninaingia kama ifuatavyo. Hii bwana, hiki ni kidato cha tatu. Ehe, kidato cha tatu hiki hapa. Ngoja nianze hapa. Wako bize wanasoma. Ngoja nianze hapa. Sawa, wewe unasoma nini hapa?
Kiswahili.
Kiswahili ni historia, si ndio?
Mm. Eh.
Naona kuna historia ya Kilwa hapa na nini.
Mm.
Nitajie historical site mbili unazozifahamu.
Ya Bagamoyo, alafu kuna Olduvai Gorge huko.
Safi kabisa. Rutifie.
Yes.
Sema nimeshine Rutifie.
Nimesha.
Aha, Rutifie huyu hapo ameshine. Ngoja nimbebe huyu hapa. Bwana njoo bro. Njoo hapa, njoo hapa naye. Sogea hapa. Wewe sogea hapa. Aha. Sogea hapa, sogea tena hapa. Mimi nataka hawa waniambie jiji kubwa kuliko yote Tanzania ni jiji gani? Jiji.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kweli? Ngoja kidogo. Kwako wewe, jiji kubwa kuliko yote Tanzania ni jiji gani?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Eti.
Hapo sijajua.
Mmepatia bwana, jiji kubwa kuliko yote ni Dar es Salaam. Shainini hapo, semeni tumeshine. Tunaendelea na Q&A. Hii hapa ni Kenton Secondary School. Njoo. Bwana, hii hapa ni Q&A, nimewachomoa darasani kidogo kwa ajili ya kupiga nao story. Njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Njoni hapa. Njoni hapa, njoni hapa. Ehe. Mlima mrefu kuliko yote, si ndio? Afrika unaitwaje?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Unaitwa mlima Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro. Safi kabisa. Shine pale. Sema nimeshine. Vizuri kabisa. Safi. Safi kabisa. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Mimi nataka wewe uniambie, au sio bwana? Mkoa ambao wenyewe ni yani ni mkoa ambao ni mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania. Mkoa gani?
Mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Bwana we. Mkoa wa Dar es Salaam? Kweli?
Ndio.
Wewe unatokea mkoa gani?
Be?
Wewe unatokea mkoa gani?
Dar es Salaam.
Ndio maana umeupendelea mkoa wako. Hapana, mkoa mkubwa kuliko yote sio Dar es Salaam. So tunakuna kidevu namna hii. Hivi, twende hivi. Kuna hivi. Aha, sawa sawa. Hii hapa ni Q&A, tunaendelea. Kenton Secondary ndio hii hapa. Mambo vipi? Aha, ngoja nianze hapa. Wewe usiwaangushe wenzako wewe. Asiwaangushe, si ndio eh? Aha, ngoja nikae kabisa hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Yusra.
Nzuri kabisa. Yusuf, mimi nataka nijue. Nataka nijue. Mbona sasa unajificha? Nataka nijue kirefu cha neno IGP ni nini?
IGP. IGP. I. Yaani niseme kama sio kama mara yangu ya kwanza, ila kama nishai kulisikia. Hapana kwa kweli.
Umesahau.
Yeah.
Jamani, amesahau. Hebu muulize mwenzio. Roida.
Yes.
Ehe, kirefu cha IGP.
Kirefu chake ni
Umeona Roida anavyofanya, yani anafikiria. Ah, Roida na
polisi. Ni inspector wa polisi.
Inspector Police.
Nimesahau kirefu chake.
Muite mwenzako yote akusaidie basi. Eh? Vanessa. Vanessa ndio yuko wapi? Ah, Vanessa huyu hapa. Oh, amchagua rafiki yake. Ah, Vanessa, hebu okoa jahazi tuambie kirefu cha neno IGP ni nini?
Inspector General Police.
Safi kabisa, mpigieni makofi bwana. Ah. Sasa mimi nataka umtaje.
Simon Sirro.
Anaitwa
Simon Sirro.
Simon Sirro. Mnaonaje amepata akosa? Amekosa. Alisema amekosa nani? Ah, Leila. Leila tuambie, ye ni nani?
Mimi simfahamu ila akabadilishwa, sio Simon Sirro.
Sio Simon Sirro.
Yes.
Alibadilishwa anaitwa nani?
Hey, nimemsahau kidogo kanitoka.
Anasema amebadilishwa. Wewe hujui kama amebadilishwa?
Sijui.
Hujui kama amebadilishwa?
Sijui.
Kweli?
Kabisa.
Sawa. Mtaka mniambie bwana, yeye amesema Simon Sirro, lakini pia Leila amesema kabadilishwa. Sasa mimi nataka wote tu Google, si ndio? Leo tutazungumzia jinsi gani mitandao ya kijamii inatusaidia, si ndio? Mimi nataka nitoe simu yangu hapa afu tu Google afu tujue Inspector General ni nani wa Tanzania, si ndio? Ehe. Haya bwana, mimi hapa nimegoogle, au sio bwana? Ehe, nimegoogle hapa na bwana aliyekuja hapa Inspector General of Police ni huyu hapa Simon Sirro. Ndio ehe. Leila, ngoja nikuoneshe huyu hapa, huyu ndio Simon Sirro. Ehe, umepata lakini ehe, sawa. Amejitahidi, si ndio? Amejaribu, si ndio? Ndio inavyotakiwa, mnatakiwa margue wakati mko darasani, si ndio? Sio unakubali kubali, si ndio? Mshine hapo. 1 2 3. Mpigeni makofi basi. Haya, tunatoka huku darasani tunakwenda darasa lingine. Hii hapa ni Q&A Kenton Secondary School. Twenzetu. Njoo, njoo, njoo. Mambo vipi? Mimi naanza na mwalimu wenu huyu hapa ambaye alikuwa darasani hapa. Nianze naye, si ndio? Unaitwa nani?
Zainabu Edward Wallace.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Zainabu, wewe unakunywa maji, si ndio? Na unatumia maji kuogea, Na unafulia.
Ndio. Ndio.
Waziri wako wa maji unamjua? Waziri wako wa maji anaitwa nani?
Simjui.
Mjui. Jamani, si mnatumia maji nyinyi hapa Tanzania? Si ndio? Waziri wenu wa maji anaitwa nani? Anaitwa?
Fanta.
Hapana, huyu alikuwa anatania, huyu alikuwa anatania. Eti waziri wako wa maji anaitwa nani? Mimi siondoki. Ngoja mimi. Mimi nataka tukubaliane. Mimi humu ndani siondoki mpaka mnitajie waziri wa maji anaitwa nani. Nyie mnakunywa maji, mnatumia maji, mnafulia. Si ndio jamani? Mimi siondoki mpaka mniambie waziri wenu wa maji anaitwa nani. Ushapata jibu? Unataka kujaribu? Unataka kujaribu? Haya, simama. Sogea, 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 njoo hapa. Mimi siondoki mpaka mniambie waziri wenu wa maji anaitwa nani. Unaitwa nani?
Diana.
Diana, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Haya, niambie waziri wako wa maji anaitwa nani?
Juma Aweso.
Juma
Aweso.
Pigeni makofi haya mawili. Mmepiga mengi sana mpaka amechanganyikiwa mwenyewe. Pigeni mawili tu. Tena. Safi kabisa. Anaitwa Juma Aweso. Mmeelewa eh? Anaitwa nani? Ehe, huyo ndo waziri wetu wa maji Juma Aweso. Pongezi sana kwako kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Mimi bwana nimemaliza Q&A namna hii ndani ya Kenton Secondary School nikiwa na majirani zangu. Jamani, mimi nataka simameni hapa. Simameni upande huu. Simameni, simameni, simameni upande huu. Simameni. Nanyi simameni basi kama vipi. Ehe, simameni basi. Ehe. Nataka tushine au sio bwana? Ehe, tunasema Kenton Secondary School tumeshine. Haya, 1 2 3. Kenton. Tushine basi.
Yes, hii hapa ni Kimbweta, sehemu ambayo tunajadili na tunazungumza. Sasa siku ya leo nataka tuzungumzie juu ya maudhui, au sio? Maudhui yale ambayo yako katika mitandao ya kijamii. Je, yanatusaidia sisi kama wanafunzi kuongeza maarifa au pengine yanapotosha? So tunakwenda kwanza kwenye fact kujifunza, alafu tukirudi hapa, au sio bwana, majirani zangu wa Kenton Secondary School, tutaidadavua kinagaubaga topic hii. Usiondoke. Yes, tumerudi baada ya fact na naamini kwamba umejifunza. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Fanyeni hivi kidogo, fanyeni hivi. Fanyeni hivi kidogo. Alafu tunasisimka kidogo namna hii. Yes, tunachangamka kidogo. Mimi kwanza nataka nifahamu, kwa sababu topic ya leo nataka tuzungumzie maudhui. Je, maudhui ambayo kwenye mitandao ya kijamii yanakuza maarifa yetu si kama wanafunzi, kama vijana, au mnaona kuna upotoshaji? Nianze na nataka nijue nini maana ya maudhui kwanza. Nianze wapi? Nianze wapi? Nianze wapi? Nianze kwako au nianze wapi? Basi nianze kwako. Utuambie nini maana ya maudhui. Ukisikia tu neno maudhui, nini kinakujia akilini? Tujifunze kwa pamoja.
Mimi maudhui ikija kama akilini mwangu nafikiria ni umbo la ndani ya kazi ya fasihi, yaani ujumbe ambao kwa jamii. Kutokana na mada yetu ya leo, kwa mimi ninavyoona inamaanisha kwamba ni ujumbe gani tunaopata kwa kutumia mitandao ya kijamii kwa sisi wanafunzi. Kwa hiyo maudhui ni umbo la ndani ya kazi ya fasihi.
Okay, we una kwenye mitandao ya kijamii pengine we ni mtandao gani zaidi ambao unaupenda?
Napenda Instagram.
Instagram.
Yes.
Kwa nini unapenda Instagram?
Kwa sababu kuna marafiki zangu pia ambao wana mitandao ya kijamii, tuna chat, tuna enjoy. Yes. That's why I love Instagram.
Sawa. Unajifunza chochote au kuna chochote ambacho umekiona hichi hapana?
Yeah, kuna mambo najifunza, lakini pia kuna mambo ambayo sio ya kujifunza. Yeah, unaweza ukapita kwenye account mtu anaposti kitu ambacho sio chenye maadili kwa sisi wanafunzi, kwa unakuwa unaamua tu kukipita.
Aha.
Lakini kuna watu ambao wanaposti vitu vingine vyenye maadili na unaona hapo umejifunza kitu fulani.
Sawa sawa, vizuri kabisa. Mimi nataka kufahamu wewe una mtandao wote wa kijamii?
No.
Kwa nini?
Wazazi wangu hawapendelei nitumie simu.
Kwa uko kidato cha ngapi sasa hizi?
Form 2.
Kidato cha pili. Na unadhani kwako wewe mitandao ya kijamii haina umuhimu kwako kwa sababu pengine unaona yanapotosha, mitandao ya kijamii inapotosha, au unaona haina maana kwako, au unaona pengine muda bado sahihi wa wewe kutumia?
Kwa upande wangu mi naona kwamba mitandao ya kijamii in my own naona kama inapotosha. 'Cause for sometimes unakuta kama unaingia mitandaoni hivyo kama wanavyosema napendelea Instagram, kuna watu wanaposti vitu ambavyo ni havina maadili. Kama sisi wanafunzi, yani ukiangalia unajifunza kitu gani from that. Kwa hiyo from my own naona kwamba ile mitandao ya kijamii inapotosha wanafunzi.
Kwa hiyo ukitaka kwa mfano kuangalia videos na nini na kufurahi na nini na marafiki, unaangalia kwa marafiki, kwa dada, kwa kaka?
Kwa kaka.
Kwa kaka. Kwa hiyo unaitazama lakini kiuoga uoga.
Eh, yes.
Sasa si unatakiwa uwe nao hata mmoja au unajifunza?
Amna, naona kwa umri wangu bado.
Bado.
Yes.
Vizuri, sawa. Kwanza mimi najua wewe una mtandao wa kijamii, si ndio?
Ndiyo.
Unao mtandao wa kijamii, si ndio? Katika kuwa kwenye mtandao wa kijamii, wewe unadhani kitu gani kinakufurahisha zaidi ambacho unakuwa unakiangalia?
Kwanza kabisa napenda kuangalia, yani mtandao wa kijamii kwa mimi ninavyotumia, naitumia kwa ajili ya masomo. Kwa sababu kwa level yangu kupata kila kitu kutoka shuleni siwezi kusema yani hiyo itakuwa sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navipata kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siwezi kusema eti kwenye mitandao ya kijamii navyoviona vyote vinanifundisha. Kuna vingine viko nje ya maadili ambavyo vinapotosha. Kwa hiyo kama mwanafunzi nakuwa naangalia jinsi maadili yanavyomomonyoka na pia inavyosaidia kukuza maadili. Kwa sababu kule mambo mengi sana, yani kwa asilimia nyingi kwa mwanafunzi anayejielewa hawezi akasearch vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi natumia mitandao ya kijamii kusoma na inanisaidia kwa kiasi kikubwa.
Sawa.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Huwa anaitumia kwa ajili ya kusoma, kujifunza. Kwa hiyo inamsaidia. Nikija kwako Oric, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Yes.
Wewe unafikiri maudhui ambayo kwenye mitandao ya kijamii, mimi naamini wewe mitandao ya kijamii kuna baadhi ya accounts na nini na nini unazifahamu kama Instagram, Facebook, si ndio? Na ushatembelea, si ndio?
Ndio. Yes.
Tuambie, unadhani mitandao hii sasa ya kijamii, maudhui ambayo yapo mule ndani, wewe kama wewe kijana, yanasaidia au yanakupotosha?
Kwangu mimi maudhui yaliyopo katika mitandao ya kijamii kuna upande fulani yanasaidia, lakini kuna upande fulani hayasaidii. Kwa kuwa unapoingia katika mitandao ya kijamii, tuchukulie mfano kama mtandao wa Instagram. Ni mtandao ambao unaweza ukaingia ukakuta mtu ameposti, tuseme either ameposti picha ambayo ni amevaa nguo za fashion but sio nzuri sana kwa mwanafunzi ukasema zivae kuzitumia kuja shuleni, kwa kuwa kwa sasa tunaona wanafunzi wengi wanaiga zile picha ambazo zinapostiwa au clips, anaona watu wanashindana mambo ya umisi, naye anavaa, anaamua kuja nayo nguo shuleni. Kwa hiyo inakuwa inaleta mmomonyoko wa maadili. Lakini kwa upande mwingine unaweza kukuta pia vile vile inatusaidia wanafunzi katika kujua mambo mbalimbali ya nchi yetu, inasaidia kuongeza maarifa. Kwa mfano unapoingia kwenye Instagram utakutana na akaunti ya Ikulu pale, unakuta ameposti aidha mjadala fulani bungeni. Kwa hiyo unakuwa unajifunza kitu fulani kwa nchi yako inaendaje, mambo gani yanadiskasiwa. Na pia vile vile unaweza ukaingia, kuna baadhi ya magrupu ambayo yanakuwa na maswali katika mitandao ya kijamii, unakutana na group ambayo inakuwa ni special for mathematics. Kwa hiyo unaingia unajiunga na unaingia kusoma. Kwa hiyo unakuwa unapata maarifa. Lakini kwa upande mkubwa ambao unaona kwa sasa kwa vijana wengi wa sasa hivi wanaitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya kama refreshment, lakini hizo refreshment wanazozifanya wanatumia muda wao mkubwa katika mitandao ya kijamii, hawatumii katika kufanya kazi nyingine ambazo wanatakiwa kuzifanya. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inasaidia kwa sehemu fulani na pia inaleta mmomonyoko wa maadili kwa vijana haswa.
Unajua kwamba sasa hivi tuko kwenye uchumi ambao ni wa information, si ndio? Masuala ya information. Kwa hiyo tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya pengine tunataka kutangaza bidhaa au vitu kama hivyo, si ndio? Ni mtandao gani ni mtu gani ambaye unamfollow zaidi, unamkubali zaidi Instagram pale unamfollow?
Nani?
Kwa sababu ya taarifa, si ndio?
Yeah, anaposti vitu ambavyo vyenye maadili. Tangu nianze kumfollow sijawahi kuona akiposti vitu ambavyo vina maadili.
Okay.
Anaposti taarifa mbalimbali zenye umuhimu wa nchi yetu, yani taarifa ndani ya nchi na nje ya nchi. Yes.
Sawa. Farhan, unaona mimi nitakuja kwako. Farhan, unaona unamfollow nani pale mtandao wa kijamii?
Mimi
Kweli sio kwa sababu brother akasema pale.
kwa sababu sisi, mimi na mwenzangu tunapenda hizi habari za habari habari. Kwa hiyo muda mwingi tunatumia kumfollow Millard Ayo ili kupata habari, na sometimes tunajaribu hata kufanya kitu ambacho anakifanya yeye.
Na wewe huwa unaposti vitu vya aina gani kwenye mtandao wako wa kijamii?
Mimi vya shule.
Vya shule. Kwa hiyo nikiingia sasa hivi kwenye akaunti yako ya Instagram nitakutana na biology pale, chemistry au vizuri sana.
Yeah.
Basi sawa, mi kwa kumalizia unawaambia nini vijana ama wanafunzi ambao pengine wako kwenye mitandao ya kijamii lakini sio kwa ajili ya wao kutafuta maarifa, wao tu wanataka tu vitu vingine, waone vitu vingine tu, pengine labda burudani zaidi na nini, afu muda wa masomo kidogo wanautenga. Unawaambia nini?
Wanapoingia katika mitandao ya kijamii waweze kujitahidi kujiunga na magrupu ambayo yanakuwa yanatoa elimu, kwa kuwa tunajua kwa sasa hivi dunia yetu ilipo tuko kwenye globalization, utandawazi, ambao kwa watu wengi wanatumia mitandao kwa ajili ya mambo yao mbalimbali, kama tulivyosikia kuna biashara, lakini kwenye swala la elimu unaweza ukaingia katika mtandao ukakutana na group ambalo linakuwa linafundisha masomo fulani, au kuna mwalimu yuko live anapiga lecture pale, kwa hiyo naona jiunga unasoma pia. Kwa hiyo nashauri vijana wengi watumie mitandao ya kijamii kwa manufaa yao ya kielimu au manufaa yao ambao wanayahitaji kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Safi. Nikija kwa upande wako kumalizia, haupo kwenye mtandao wote wa kijamii kwa sasa, si ndio?
Ndio.
Unadhani unapungukiwa na chochote labda katika maendeleo yako ya shule au maendeleo yako yoyote binafsi?
Kwa upande wangu mi naona kwamba napungukiwa katika maendeleo ya shule kwa sababu wanasema hivi katika 100% ya mwanafunzi 3% anaipata kwa mwalimu, alafu nyingine anapata kutoka kwenye vitabu na kwenye materials tofauti tofauti. Alafu then wazazi wangu wakija hivi wananikataza tuseme usimiliki simu. Hasa vile inakuwa wananipunguzia percent yangu ya performance darasani. Kwa hiyo unakuta na lack some materials kutoka kwenye mitandao. For example Google, ndio Kuta mfano kama topic hivi, madam au saa akiwa na explain, unakuta hawezi ku explain vitu vyote kuhusu ile mada. Lazima ukatafute na some materials ili ujiongeze, kwa sababu mwalimu anakupa 3% kama wewe mwanafunzi.
Sawa sawa.
Yes.
Safi kabisa. Umewasikia mwenyewe. Mitandao ya kijamii ina umuhimu mkubwa sana, tunajifunza, tunapata maarifa, lakini pia kuna upotoshaji. So wewe kama kijana, kama mwanafunzi, umetusikia sisi tumekupa maujanja, au sio bwana, namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii. Wewe ukatumie vizuri ili uweze kujiendeleza na kupata maendeleo katika elimu yako. Mimi bwana nakushukuru wewe ambao ulikuwa unatuma maoni yako au chochote kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram East Africa TV, Twitter East Africa TV, pamoja na Facebook pia East Africa TV. Mimi nataka tu shine kwa pamoja, au sio? Tunafanya namna hii afu tunasema moja, tunahesabu moja mpaka tatu afu tuna shine. Haya, tufanye hivi. Haya, 1 2 3, tumeshine. Bye bye.
Mimi mtu wangu wa nguvu nayemkubali ni mwalimu wangu mkuu, headmaster wangu wa shule, Mr. Mpanda A. Kashogi. Namkubali kwa sababu ni kiongozi bora na pia ni mtu wa michezo na pia ni msimamizi mzuri katika jamii. Namkubali katika michezo kwa kuwa na mimi ni mtu wa michezo. Ninapokuwa naye katika michezo anashiriki kwa umoja, na pia vile vile namkubali katika uongozi kwa kuwa anawasikiliza wazazi, walimu na wanafunzi pia kwa ujumla. Anatuongoza katika mambo mbalimbali ukizingatia hasa katika swala la elimu, na pia vile vile anatupangia ratiba ambayo inatupa sisi wanafunzi fursa ya kuwa comfortable hapa shuleni kwa kuangalia anazingatia siku za michezo na anazingatia na muda wa masomo. Na pia vile vile ni kiongozi bora kuigwa na jamii kwa kuwa anaiongoza shule yake kwa jinsi anavyoiongoza, ni mtu ambaye anafaa kuigwa na jamii. Namkubali kwa kuwa ndio mtu wangu wa nguvu, headmaster wangu wa shule, Mr. Mpanda Kashogi.
Wewe unachotakiwa kufanya ni kuchill hapo hapo ili uweze kuona ni shule gani ambayo unaitembelea. Pengine inaweza kuwa shule yako, huwezi jua. Popote bwana mimi ninafika. Kenton bwana wana school moto yao. School moto yenu ni?
Forward ever, backward never.
Tena.
Forward ever, backward never.
Kwanza waambie unaitwa nani?
Naitwa Hafsa Seif.
Kwa Kiswahili tunasemaje hiyo?
Daima mbele, nyuma turudi.
Daima mbele. Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.